Alkibri wal i'jab, uharamu wa kibri na kujiona. Ndugu Waislamu, kama tunavyojua moyo wa mwanadamu unapitiwa na mambo mbalimbali, unapitiwa na tashwishi za aina mbalimbali na ghururi za sheitani. Lidhalika Uislamu ukaweka tiba ya moyo ili kumlinda mwanadamu huyu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Al-Imam Muslim anasema, al-ibadatu fil harji kahijrati ilayya, ibada zimo katika mchanganyiko na fitna kama kuhamia kwangu mimi. Mwanadamu Muislamu anaweza akafanya ibada nyingi, ibada mbalimbali, lakini sheitani akamchezea, akafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amepata hasara. Miongoni mwa mambo ambayo ni hatari sana, haifai kuwa nayo Muislamu na ni haramu, ni jambo la kibri, jambo la kujivuna, jambo la kujisikia na kujiona. Haya mambo ni haramu kabisa. Qur'ani imeeleza katika aya mbalimbali, imeeleza hili katika aya mbalimbali na imekemea, na kadhalika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika wema anasema sheitani akimweza mtu katika mambo matatu, basi tena hangaiki kumtafuta katika mengine. Jambo la kwanza, ijabuhu binafsihi, kule kujiona. Sheitani akimweza mtu akawa na tabia ya kujiona, basi shetani hahangaiki tena kumtafuta katika jambo lingine. Kadhalika mwanadamu akiwa na tabia ya kuyaona matendo mema anayoyafanya ni mengi mno, shetani akimfikisha mwanadamu hapo hangaiki tena kumshughulisha na jambo lingine, anaona nimeshamweza. Kadhalika nisiyanuhu dhunubahu au dhambahu, mwanadamu akifikia hatua ya kusahau madhambi yake anayofanya, kadhalika shetani anaona sina tena sababu ya kuhangaika, haya mambo hapa nilipomfikisha panatosha. Kwa hiyo jambo la kibri ni jambo la hatari sana, jambo ambalo mwanadamu akiwa na mwenendo huo litamweka mahala pabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Al-Qasas aya 83, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira, huo mji wa akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tutaijalia, tutaifanya nyumba hiyo, tutaufanya mji huo wa akhira kwa wale ambao hawataki ukubwa katika ardhi, bimaana hawafanyi kibri katika ardhi wala hawafanyi ufisadi, na hatima njema itawafikia na itawathubitikia wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tupate mji wa akhera, kwa maana malipo mazuri ya akhera, tuipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuepukane na sifa ya kiburi, sifa ya kujikweza, sifa ya kutakabari, sifa hii ambayo walikuwa nayo watu waovu ikawafikisha pahala pabaya, wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hili. Sifa hii alikuwa nayo mtu anaitwa Qarun, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwelezea ndani ya Qur'an. Miongoni mwa sifa zake bwana huyu ilikuwa ni kibri, anafanya kibri. Mwishowe nini imetokea? Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi. Hii ni hatima ya kibri, hatima ya kufanya ujeuri katika ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa maelekezo na akatutaka sisi tusiwe na tabia hii, akasema wala tamshi fil ardi maraha, katika aya nyingine wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Usitembe kwanza, usiwatazame watu kwa ujeuri, Usiwatazame watu kwa kuwageuzia shavu kiujeuri. Kadhalika usitembee katika ardhi kwa maringo, kwa majivuno, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila anayejivuna mwenye kiburi. Na zimekuja hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikielezea hatima mbaya itakayowafikia watu wenye tabia ya kiburi. Miongoni mwa hadithi hizo, la yadkhulu rajul, afwan, la yadhhabu rajul yadhhabu binafsihi ay yartafi'u.